Mwanaume akikushika wewe mwanamke na usaliti, swali lake la kwanza, kama hana uhakika na kitu alichokiona, huwa anauliza, je, umelala na huyu mtu? Kama hana uhakika. Na wewe mwanamke ukimkamata mumeo na usaliti, swali kubwa ambalo huwa unamuuliza na unajiuliza wewe binafsi ni kwamba unanipenda? Au je, huyu mwanaume anafanya hivi kweli ananipenda huyu kweli au hanipendi? Hilo ndio swali unalojiuliza wewe. Lakini swali analojiuliza mwanaume ni kwamba je, mke wangu ameenda kulala na yule mwanaume mwingine? Usaliti huwa unauma kwa mtu yeyote yule, lakini ukweli mchungu ni kwamba usaliti unatofautiana kulingana na jinsia zetu. Yaani huo ni ukweli ambao haupingiki. Hata tungesemeje, usaliti wa mwanaume hauwezi kufanana na usaliti wa mwanamke. Mwanaume anapokuuliza wewe, je, umelala na huyo mtu? Anajaribu kuangalia, je, wewe uliiondoa nafasi yake ukampa mtu mwingine? Sijui kama unanielewa. Kwa sababu mwanaume anajua kwamba wewe kwenda kulala na mwanaume mwingine maana yake uliiondoa nafasi ya mumeo ukamweka huyo mwanaume mwingine. Maana yake mwanaume anajifeel kwamba alipata mbadala. Yaani wewe ulipata mtu wa kumlinganisha naye, na ndio maana anajisikia vibaya kwamba yani mimi hapa nilipo kweli mke wangu anakuja kupata mwanaume mwingine ambaye ni bora kuliko mimi, ina maana nafasi yangu mimi ilishushwa akaingizwa huyu mwanaume mwingine. Lakini wewe unapomuuliza mumeo, je, unanipenda? Wewe unajua kwamba upendo ndio kila kitu. Sijui kama unanielewa. Wewe unaelewa kwamba mwanaume anaweza kufanya kitu lakini akawa hampendi huyu anayefanya naye. Lakini huwa tunafanya makusudi kujifanya hiki kitu hatukielewi. Kiukweli, watu wengi tungekuwa tunakaa chini na kuuelewa usaliti wa wanaume, hata tusingekuwa tunachanganyikiwa. Kwa sababu mimi huwa napenda kuambia ukweli. Ni kweli usaliti unauma, lakini usaliti wa wanaume sijui niseme ni wa kijinga, sijui niseme ni wa kipumbavu. Yaani wakati mwingine hata yeye aliyefanya usaliti kwanza haelewi imekuweje akaenda kulala na huyo mtu. Kwanza anajilaumu kwenda kukutana na huyo mwanamke. Kwanza anaona hakuna cha maana alichokipata, bora angebaki kwa mkewe. Hivi unajua hiyo hali wanaume wengi huwa wanapitia. Mwanaume akimuona mwanamke, pengine amempenda shepu, pengine ameipenda rangi, pengine amemwangalia tu ameona amemvutia yule mwanamke, kwanza akili zote huwa zinahama. Yaani yeye hamu yake kubwa aende akamjue huyo mwanamke yukoje. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wakati ule sio kwamba huwa anafanya kitu huku anajitambua anachokifanya, huo ni uongo. Wanaume mara nyingi usaliti wao huwa ni kwamba hawaelewi hata wanachokifanya, wanavurugwa. Yaani akili zinaacha kufanya kazi kwa sababu yeye matamanio yake yanakuwa yako juu. Kwa hiyo anatamani kwenda kujua, kumuona huyu mwanamke kiundani kwamba yukoje. Anatamani kumjua huyu mwanamke kiundani. Matokeo yake mwanaume anaweza kwenda na mwanamke wala hajawa na hampendi, basi tu ni matamanio hisia za matamanio zilipanda, akaenda na huyo mwanamke. Na wakati mwingine akishalala na huyo mwanamke kwanza anaanza kujilaumu. Nilikujaje na huyu mwanamke? Mwanamke mwenyewe hovyo tu, bora ningebaki na mke wangu. Ndio unakuta mwanaume mwingine ananunua zawadi, anapeleka nyumbani, anamtoa mkewe out, anafanya nini, anajutia lile kosa kimoyomoyo, hata kama mwanamke wake hajajua. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba usaliti wa mwanaume ni pale atakaposaliti upendo alionao kwako. Huo ndio inatakiwa uhesabie kama usaliti. Lakini haya mambo ya mwanaume kwenda na mwanamke huyu huyu huyu, ukiyahesabia kiukweli utajikuta unaondoka kwa mwanaume huyu unaenda kwa huyu, naye ana hicho kitabia. Wanaume matamanio yanawasumbua sana, yanawasumbua mno. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sio kwamba ninashabikia wanaume kuwa wasaliti, lakini najaribu kuelezea kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya usaliti wa mwanamke na usaliti wa mwanaume. Lakini usaliti wa mimi mwanamke huwa unahusisha na hisia. Mimi mpaka niwe na hisia na mtu, yule mtu mpaka anitongoze, anibembeleze, aniambie maneno mazuri, nimtoe mme wangu kisha nimuweke yule mwanaume mwingine. Na ndio maana naenda kukutana naye kwa sababu naona nimemuelewa huyu mwanaume. Mimi mwanamke siwezi kwenda na mwanaume nisiyemuelewa. Kama mimi ni mwanamke wa kawaida, yani anaenda na mwanaume yeyote ni yule anayejiuza, lakini mwanamke wa kawaida lazima aende kukutana na mwanaume anayempenda. Sijui kama unanielewa, mwanaume ambaye ana hisia naye. Kwa hiyo ukweli mchungu ambao kila mtu huwa anakataa, lakini ndio uko hivyo, ni kwamba usaliti wa mwanamke lazima uume sana, lazima, kwa sababu usaliti wa mimi mwanamke unahusisha mimi kuondoa nafasi ya mume wangu kwenye maisha yangu na kumweka mwanaume mwingine. Yaani mwanaume anasalitiwa kwa sababu mwanaume anaona mke wake alipata mbadala wa yeye. Hivi unajua hakuna kitu kinauma kama hicho, eh? Wewe mume wako anaweza kwenda na mwanamke mwingine hata ambaye hampendi. Hivi unajua wanaume wanaweza kutembea na mwanamke ambaye hampendi, eh? Japokuwa watu wengi huwa wanabisha hilo kwa sababu wanataka kulinganisha usaliti uonekane wote ni sawa, lakini sio ukweli. Ukweli ni kwamba mwanaume anaweza kutembea na mwanamke hata asiyempenda hata chembe.
Yaani mwanaume anaweza kwenda na mwanamke ambaye wala hata hajawahi kupenya kwenye moyo wake. Na ndio maana haya mambo huwa yanajitokeza hata pale wanaume wanapochagua mke wa kumuoa. Anaweza kuwa na wanawake watano, wanne, lakini kuna mmoja pale au kuna watatu au kuna wangapi, yaani hajawahi hata kuwapenda hata mara moja. Na yupo yule ambaye yeye sasa ndo anampenda vibaya mno. Kwa hiyo usaliti wa mwanaume unahusisha upendo wake. Mwanaume wako akihamisha upendo kumpa mtu mwingine, hapo ndo inatakiwa useme mimi nimesalitiwa. Lakini kuhusu mwanaume kwenda kulala na mtu mwingine, ndugu yangu, wanaume sijui Mungu alishawaumba vipi kwenye hisia zao za matamanio, japokuwa mimi huwa natamani wanaume wengi wawe ni watu ambao wanaweza kucontrol hisia hizo za matamanio. Na kuna umri ukifika, mwanaume huwa anaanza kuona hivyo vitu ni vya kawaida, anakuwa hana hisia za matamanio sana. Na kuna mwingine yeye hiyo ni tabia yake, kwa hiyo yeye hisia za matamanio ni wakati wowote anashindwa kujidhibiti. Nimejaribu kuongea hivi ili kufanya watu muelewe kwamba usaliti wa kwetu sisi wanawake haulingani na usaliti wa mwanaume, na sio kwamba ninasema kwamba wanaume wana haki ya kusaliti, tusielewane vibaya. Hapana, wanaume hawana haki ya kusaliti, na kiukweli akikusaliti kuumia lazima uumie, ni lazima uumie, lakini kaa ukijua kwamba wewe ukimsaliti mumeo anaumia zaidi, kwa sababu yeye ndo anayekupenda wewe. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Yeye ndio ana nafasi kwako, na anajua kwamba hiyo nafasi akipewa mtu mwingine, maana yake yeye alishushwa, ndio maana huyo mtu mwingine akakaa pale. Mwanaume anajua kabisa kwamba wewe mwanamke huwezi kumanage kuwapenda wanaume wawili, huwezi. Lazima umtoe huyu umweke huyu.